Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kiongozi shupavu wa kisiasa katika taifa hili la Kenya. Kiongozi huyu shupavu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuwa mpinzani katika taifa hili la Kenya, ila hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kukumbwa na changamoto kubwa, hasa anapojaribu kurejesha vyama mbalimbali ambavyo viliweza kuungana na kuwa Azimio la Umoja. Sote tunafahamu kwamba kampeni ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuianzisha ya kupinga uongozi wa Kenya Kwanza, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Sote tunafahamu kwamba majibu ama matokeo ya urais yaliyotoka katika taifa hili mwaka jana uliweza kwenda kinyume na hisia za mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hivi sasa chama hicho kikiendelea kukumbwa na wingu kubwa ambalo limeanza kusambaratisha chama hicho. Sote tunafahamu kwamba mikutano ya hivi karibuni ya wafuasi wa Azimio la Umoja kuelekea Ikulu kupatana na mkuu wa chama cha Kenya Kwanza kwa kweli imeweza kumsumbua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Odinga sasa hivi anapaswa kurejesha chama chake katika hali ya utulivu ili aweze kukomesha uasi unaoshikilia chama chake pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa jumla. Na hii itaweza kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupata amani na kuendeleza mipango aliyokuwa nayo dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, na endapo utulivu hautaweza kupatikana kutoka kwa chama hicho cha Azimio la Umoja, basi idadi kubwa ya wafuasi wa Azimio la Umoja huenda wakaendelea kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza, kinyume na hisia za mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, vita hivi vilivyo kati ya mrengo wa Azimio la Umoja na mrengo wa Kenya Kwanza, je, vitaweza kukamilika kwa njia gani? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.